Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryano.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryano.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horuu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Mimi sina zaidi kusema sababu daktari yangu tayari ashaelezea, ashapatia nyinyi hiyo statistics na figures, lakini mimi ninataka kukaribisha nyinyi kukuja hapo. Tumeletewa hapo na mheshimiwa kuja kufanya hiyo huduma na kutibu watu pande hiyo. Sisi tuko hapo kwa wiki moja. Mimi nataka kumwambia nyinyi wote, hii time kama hiyo haitakuwa na kuja mara yote. I mean, sisi tunakuja leo, hatujui kama tutakuja lini tena. Ndio mwambia watu wengi around waje wachukue advantage ya hii matibabu ile tunajaribu kupatia nyinyi. Okay. Hivyo tutakuwa nafanya kazi na makini sana na tutafanya bidii kabisa kila mtu apate matibabu ile inatakikana. So.
Ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa ya leo, na ya pili ni kuwashukuru wafadhili ambao leo wametoka all the way from London, na mama yetu Mama Nagis, madaktari wote ambao wako hapa na watu wangu wa Bura constituency, nawashukuru sana kwa kuweza kujitokeza, because madaktari wangefika hapa bila watu, hiyo mission haingekuwa imetimia. Kwa hivyo yenu ni kushukuru nyinyi na kushukuru wao baada ya Mwenyezi Mungu. Hii ni non-governmental organization venye mmeambiwa kwa jina inajiita MIC, na imefanya kazi hapa ndani ya Kenya. Mama alikuwa ananiambia kwa miaka 31, 31 years walikuwa wanahudumia Wakenya. Hiyo map amenionyesha, anasema ni map ambaye miaka yake ni miaka 31. Na wamehudumia watu zaidi ya 20,000 Kenya mzima. Kwa hiyo miaka 31 wamehudumia watu zaidi ya 20,000. Sio 20,000 peke yake, 20,000 ni wale operations ambao wamefanya, lakini watu ni zaidi ya hapo. Kwa hivyo ni watu ambao wanafanya huduma, na sisi lazima tujifunze kwa watu kama hawa ambao hawatafuti siasa, hawatafuti kiti, hawatafuti nini, lakini wamekuja hapa ili kuhudumia wanadamu wenzao, wanadamu wenzao, hata sio Wakenya, wanadamu wenzao. Kwa hivyo sisi lazima tujifunze kutokamana na wao. Na ya pili, lazima tuwakaribishe vizuri, tukuwe na nidhamu mzuri. Wazee wale ambao hawajiwezi wapewe nafasi, wale ambao wako na nguvu kidogo wapite nyuma. Lakini tuko na wiki moja, leo ni siku ya pili, na nadhani tumefanya matangazo, tumeweka magari za kutembea, tumeweka kwa social media ili watu wajue kwamba leo Itakuwa ni siku kuanzia jana mpaka wiki mzima watu watakuwa wanasaidiwa. Mama alikuwa ananiambia yeye sio daktari na hataki kukaa kwa hapa, anataka kuchukua gari aende atembee alete watu. Kwa hivyo wale watu ambao wako nje waambieni tafadhali waweze kufika hapa, waweze kufika hapa. So mimi nasema asanteni kwa nyinyi, na pia yale madawa ambayo mtapewa tafadhalini mtumie venye mmeambiwa mtumie. Na daktari hapa ametueleza kwamba watu wale ambao wamefanyiwa wale operation ya jana wameambiwa leo asubuhi wafike hapa, wakafika, wakaambiwa tarehe fulani wafike wapi? Hapa tena, ili wapewe dawa zaidi. Hiyo ni kwa manufaa yako mwenyewe. Hii tunafanya hapana siasa, hii tunafanya ni huduma kwa wananchi, sio mambo ya kutafuta vitu zingine, lakini ni ile uongozi Mungu ametupatia na kupitia nyinyi, tukiona mlango yote ambayo kuna msaada lazima tuweke tuweze kufikia watu hapo. Hata tukifanya operation ya mtu mmoja na tubadilishe maisha ya mtu mmoja, sisi imetosha kwetu upande wetu. Kwa hivyo wale ambao wako nyumbani waambieni tafadhali wakuje wajitokeze, wakuje watumie hii huduma. Dawa iko free, services ya madaktari iko free. Wewe ni kujileta hapa, na pia sisi tuko hapa, ile mahali ambayo tunaweza saidia kwingine tutajaribu kusaidia. Kwa hivyo mimi nimesema leo nikuje hapa niwakaribishe wageni hawa, Madam D na Madam Mariam ambao wametoka London. Kutoka hapa mpaka London, Nairobi mpaka London ni 9 hours ndege, 9 hours. Masaa 9. Na leo asubuhi wakatoka Nairobi kuja hapa, hawana kitu kingine. Mimi hata naweza kuwa mimi nataka kiti ya bunge mara ya pili, lakini wao hawataki siasa. Wamekuja kuhudumia mwanadamu mwenzao. Sio ni kitu ya kuajabisha kabisa. Free of charge. Wanakuja kujitolea kabisa. Na mimi nikasema lazima nifike hapa na nisimame na wao na niwakaribishe. Kwa